Kwa hiyo inabidi lazima ufuate nani kasema nini na alichosema, na mimi nakwenda kujibu nini. Kwa wakati huu sasa namleta mwalimu Alhabib Said Sheikh Suleiman Mbogo, mwanafunzi mpendwa sana huyu wa Profesa Habibu Othman Mazinge, anakuja kujibu swali hili. Tafadhali karibu daktari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mdogo wangu wakati ninatoa somo awali kasema hantoshi, namtaka Babu Mazinge, nimemletea lakini hoja zote kashindwa. Tena wanamchomekea maneno. Mazinge amekataa kwamba Yesu si baba, sio baba. Mara wao kasema mtoto wa Yusufu, kasema shehe ama vitabu vimesema. Jamani, vimesoma vitabu au kasema Shehe Mazinge? Sasa ulimdai wa nini wakati unaanza kumsingizia unakataa maandiko? Lakini akauliza swali akasema kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 3:45 kwamba Mariam alizaa pasi na kuingiliwa. Sasa anauliza swali, huyu mtoto atakuwa wa nani? Sijibu si pale pale mtoto wa Mariamu yule yule. Yaani unauliza wakati au umetoa mwenyewe kwamba Mariamu amemzaa mtoto pasi na kuingiliwa, alafu unauliza swali, mtoto huyu wa nani? Jibu ni mtoto wa Mariamu. Kwani Qur'ani imesema mtoto wa nani pa? Si mtoto wa Mariamu. Lakini kabla sijaenda huko, alitoa andiko Zaburi 104:1, alafu akasema baada ya kuulizwa Sheikh Mazinge, kwa sababu mwanzo walitegwa yule kijana, akaulizwa kwa mujibu wa maandiko 17:5 kuna sauti imetoka mbinguni, kwa sababu wanadanganya kwamba Mungu ndio kasema kwamba huyu mwanangu, lakini maandiko yanasema sauti imetoka kwenye wingu, sio Mungu. Akategwa, maneno haya ya kweli au ya uongo? Akakubali maneno haya ya kweli, akaambia sawa. Ikatolewa Ufunuo 12:1-2 kwamba kule mbinguni itokee ishara, mwanamke aliyekuwa amevikwa jua na nyota 12 naye analia kwa uchungu huku akizaa. Akaulizwa swali, aya hii ya kweli ya uongo? Akakubali ya kweli. Kwa hiyo kumbe ile sauti iliyosema kwenye wingu ni sauti ya mwanamke aliyokuwa anazaa. Sasa shida iko wapi? Akaja sasa akajichanganya. Huyu akaja eti anajifanya kumtetea. Akatoa Zaburi 104 kwamba eti Mungu ana gari lake linakaa kwenye mawingu. Yaani anabadilisha kwamba ile sauti ya gari ambayo ni gari la Mungu linakaa kwenye mawingu. Hivi ana akili sawa sawa? Yaani andiko mwenzie kakubali kwamba sauti ile ni ya kweli, mwanamke alikuwa anazaa, anamlalamikia mwanae. Sauti imetoka kwenye wingu, wakabishana. Huyu akasema a, ile andiko la uongo, sauti ya gari. Sasa tuambie ilikuwa Toyota au Maktubu
au Defender?
Sasa hoja gani? Alafu namdai Babu Mazinge, oh, namtaka Mazinge huyu anitosha. Kwa hiyo ina maana hoja umeshashindwa. Kwa hiyo hoja ya msingi kwa mujibu wa Qur'ani, Mariam alimpata mtoto pasi na kuingiliwa na maandiko yako wazi. Kwa hiyo somo tushaelewa. Yaani Babu Mazinge alitega swali. Kumbe hawa wanamlalamikia mtoto wa mwanamke. Hebu naomba rudie ule Ufunuo.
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 Ufunuo wa Yohana 12.
12:1.
12:1 inasema.
Nenda mbili kabisa, nenda mbili.
Nenda mbili moja kwa moja.
Inasemaje?
Inasema katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Ndio.
Nimeiona mwalimu yako.
Soma.
Inasema.
Aha.
Naye alikuwa ana mimba.
Ndio.
Akilia hali ana uchungu na kuumwa katika kuzaa.
Aha.
Ikaonekana ishara nyingine mbinguni.
Inatosha. Kwa hiyo huyu swali lake alipouliza, kwa sababu alizaa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa amri ya Mwenyezi Mungu, akauliza kama Qur'ani inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu akisema kuwa inakuwa, na Mariamu kweli akazaa, mtoto huyu atakuwa wa nani? Akiwa anamaanisha Yesu ni neno. Tena akatamka anasema kalima Allah. Sasa swali linakuja hivi, Zaburi sura ya 33:6. Neno la Mungu kama kauli, kila neno la Mungu ni Mungu. Alitoa Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, akakataa kule, naye neno alikuwa Mungu. Yaani mwanzo unasema hapo mwanzo kulikuwa na stuli, nayo stuli ilikuwa kwa fundi seremala, nayo stuli ilikuwa seremala. Inawezekana kweli? Stuli nayo iwe seremala, inawezekana. Kwa hiyo ukisikia neno kuna aliyelitamka. Soma hiyo.
Zaburi Inasema mwalimu.
33:6. Inasemaje?
Katika kitabu cha Zaburi 33:6 inasema.
Inasemaje?
Kwa neno la Bwana.
Kwa neno la Bwana.
Pumzi ya kinywa chake. Kwa hiyo Mungu huwa akitaka kuamrisha jambo anasema kuwa, inakuwa. Hata Biblia imekubali. Kwa hiyo tuambie mbingu naye mtoto wa Mungu tutubwi. Wakristo haleluya, wamegoma. Waislamu takbir, takbir!
Allahu akbar, Allahu akbar.
Kuishine, hamna kitu. Kwa hiyo Yesu sio mwana wa Mungu wala Mungu hana mpango wa kuwa na mtoto. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Haya ni kubwa sana. Waislamu takbir, Waislamu takbir. Hebu Waislamu nyosha mkono juu namna hii. Tusikie raha hapa katika mkutano. Nyosha mkono wako, pungia namna hii, pungia. Takbir, takbir. Wakristo Bwana apewe sifa. Wakristo Bwana apewe sifa. Hebu changamka kidogo Mkristo. Onyesha na uko kwenye mkutano. Sasa swali linakuwa upande wenu. Profesa Habibu Othman Mazinge anakwenda kuuliza swali. Jiandaeni, andikeni vizuri, kuweni makini na swali.
Najua kumbe kuna vijana wananielewa hao. Yaani mtu anakuja anafafanua maandishi yangu, anajibu. Huyu ananichomekea, anasema Mazinge kasema Yesu ni mwana ya Yusufu. Na kuulizeni wa Sabato na Waislamu, nimesema mimi au Biblia? Usinisingizie. Sikilizeni, natoa aya tena ya mwisho. Mathayo 1:1.
Mathayo 1:1 inasema, mwalimu.
Isome taratibu.
Taratibu naisoma hapa.
Taratibu.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo.
Rudia tena.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu.
Safi. Basi Mathayo 1:1 inasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Swali, mwandishi hakuweka mwana wa Mungu katika Mathayo 1:1. Swali langu, alisahau?
A simple question, swali jepesi fupi kabisa limeulizwa na Profesa Habibu Othman Mazinge kupitia kitabu cha Agano Jipya cha Mathayo 1:1. Linahitajika jibu kwako mwenyekiti mwenza.
Nichukue nafasi kumnyanyua mhadhiri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ya, sasa Yohana 1:46. Amesoma hili andiko na nataka niwaambie pale amekata maneno, hajamaliza kule mbele. Jamani mimi sijawabishia.
Ngoja, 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 ngoja.
Chairman, sikiliza.
Profesa, Ngoja, kaa chini.
Sikiliza. Naomba mfute kwanza hizo dakika.
Kaa chini. Hapana, kaa chini. Hebu mlindieni muda, kaa chini. Kaa chini. Mlindie muda, kaa chini. Profesa, hebu rudi. Sitaki mtu mchomekee maneno. Watu wanatufuatilia, yaani dunia inatutazama. Profesa, naomba rudie swali lako vizuri.
Jamani, kwani huyu mchungaji anataka nini?
Anaogopa nini?
Hivi jamani, nataka nikuulizeni swali langu, mmelielewa mjalielewa? Rudia tena.
Mathayo 1:1 inasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo.
Kwanza, mada yetu hapa, Yesu ni mwana wa Mungu, ndiyo mada. Lakini Biblia inasema kitabu cha ukoo. Atuambie Mungu ukoo wake. Ndio maana wewe unaongea na mtu genius ujue. Rudia.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu.
Moja, mbili. Kama nimeikata uje uongeze mbele iseme mwana wa Mungu.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake.
Ukoo. Safi. Safi. Safi.
Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari, Peresi akamzaa Eslomu, Eslomu akamzaa Aramu, Aramu akamzaa Aminadabu, Aminadabu akamzaa Nashoni, Nashoni akamzaa Salmoni, Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu, Boazi akamzaa Obedi kwa Ruth, Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa mfalme Daudi, Suleiman akamzaa Rehoboamu, Rehoboamu akamzaa Abia, Abia akamzaa Asa, Asa akamzaa Yoshafati, Yoshafati akamzaa Yoramu, Yoramu akamzaa Uzia, Uzia akamzaa Yothamu, Yothamu akamzaa Ahazi, Ahazi akamzaa Hezekia, Hezekia akamzaa Manase, Manase akamzaa Amoni, Amoni akamzaa Yosia, Yosia akamzaa Yekonia na ndugu zake wakati ule wa mwisho wa Babeli.
Safi. No. Safi. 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 Na ukoo. Safi. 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 Safi.
Na baada ya ule uhamisho wa Babeli, Yekonia akamzaa Shealtieli, Shealtieli akamzaa Zerubabeli, Zerubabeli akamzaa Abihudi, Abihudi akamzaa Eliakimu, Eliakimu akamzaa Azori, Azori akamzaa Sadoki, na Sadoki akamzaa Akimu, Akimu akamzaa Eliudi, Eliudi akamzaa Eleazari, Eleazari akamzaa Matani, Matani akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Safi. Na. Na. Safi. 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 Na. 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 Ehe. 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 Kristo. Ndio maana nikauliza, nyinyi mnasema Yesu ni mwana wa Mungu. Kwenye ukoo wa Yesu Mungu alisahau, yani hao walisahau kusema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Mungu. Ndio nakuuliza tena, Roho Mtakatifu hapa alisahau? Swali langu mmelielewa, mjalielewa? Katika ukoo wa Yesu hapa Mungu hayumo. Nauliza tena, je, andiko hili Mathayo alisahau kwamba Yesu ni mwana wa Mungu?
Asante. Nafikiri hapo hujakata andiko na bila shaka mwalimu atakuwa ameelewa na mchungaji mwenza. Karibu.
Haya, niombe utulivu kwa pande zote, majibu yanakwenda kutolewa. Bwana Yesu asifiwe. Wa Kristo, Waislamu takbir. Haya, mhadhiri yuko tayari hapa.
Mada, je, Yesu ni mwana wa Mungu? Mwalimu, naomba nisomee Yohana 1:46.
Yohana 1 Yohana 1:46 inasema ya kwamba 46, mwalimu, inasema Nathanaeli akamwambia,
46. Twende haraka haraka. Ndiyo. Nathanaeli akamwambia.
lawezaje neno jema kutoka Nazareti?
46, anzia 46. Yohana 1:46.
Ndio hiyo 49, mwalimu,
46.
nimesoma hiyo hiyo.
Soma 46.
Nathanaeli akamwambia, lawezaje neno jema kutoka Nazareti?
Nathanaeli akamwambia, lawezaje neno jema kutoka Nazareti?
Filipo akamwambia, njoo uone.
Filipo akamwambia, njoo uone.
Basi Yesu akamwambia Nathanaeli,
Yesu akamwambia Nathanaeli,
anakuja kwake, akanena habari zake, tazama ni Mwisraeli kweli kweli,
Yesu akanena habari za Nathanaeli zote.
hana ila ndani yake.
Twende.
Nathanaeli akamwambia,
Nathanaeli akamuuliza Yesu, umewezaje kunitambua wewe Yesu?
umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwa chini ya mti nilikuona.
Kabla Filipo hajakuita, ulipokuwa kule chini ya mti nilikuona.
Nathanaeli akajibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu,
Nathanaeli akasema, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, wewe ndiye mfalme wa Israeli.
ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia, nilikuona chini ya mti waamini, utaona mambo makubwa kuliko haya.
Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nimekuambia, nimekuona chini ya mti, utaona mambo makubwa kuliko hayo.
Amen.
Pointi yangu ni kwamba Yesu anamuona Nathanaeli, anaanza kumweleza habari zake zote. Anamuuliza, kwani wewe ni nani? Wewe ni mwana wa Mungu? Yesu akathibitisha ndio. Nabii wa Mungu hawezi kudanganya. Mwalimu wangu, twende Yohana 10:36.
Naam. Yohana
Kasema Yesu ametajwa mwana wa Adamu katika ukoo wa Adamu.
10:36.
Unajua, wacha niwaambie, nimeongeze jingine, sio hilo tu. Sio hilo tu, nimeongeze jingine. Yohana 3:36.
Yohana 10:36.
Yohana 10:36, twende.
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu
Je? Akamtuma ulimwenguni. Yesu akawauliza Wayahudi, mimi ambaye Baba amenituma ulimwenguni, sio Mariamu. Baba amenituma ulimwenguni. Na Waislamu wanakiri kabisa kwamba Yesu alitumwa na nani? Watasema alitumwa na Mungu kama mtume. Yesu anasema Baba aliyenituma ulimwenguni, ninyi Wayahudi mnasema na kufuru kwa sababu gani? Twende.
Kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Kwa sababu mimi Yesu nimesema ni mwana wa Mungu.
Wayahudi wakasema Yesu anakufuru. Kwa hiyo hawa hawana tofauti na Mayahudi.
Wayahudi wa leo.
Ni Wayahudi wa leo. Mwalimu wangu, twende Luka 3:23.
Naam. Luka 3:23.
Nataka sasa nitakuwa nimeshajibu na swali lake. Luka 3:23.
Luka 3:23 Yanasema ya kwamba inasema,
Twende. Twende mwalimu wangu.
Na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha,
Yesu alipoanza kufundisha
alikuwa amepata umri wa miaka 30.
Twende.
Akizaniwa kuwa mwana wa Yusufu.
Watu walidhania ya kwamba ni mwana wa nani?
Wa Yusufu.
Kama wanavyodhania hawa
Waislamu. Waeli.
Ndiyo.
Wa Mathayo.
Walizania ni wa Eli, wengine wakadhania ni wa Mathayo, wengine wakadhania ni wa Daudi, walidhania. Lakini Yesu mwenyewe, tuachane sasa na dhana alizozaniwa. Yesu mwenyewe anasemaje? Yohana 3:36.
Yohana 3:36.
Twende mwalimu wangu.
Pumzi ya Mungu inasema, amwaminie mwana yuna uzima wa milele.
Amwaminie mwana wa Mungu yuna uzima wa milele. Yesu anasema hivyo. Asiyemwamini Mungu hataona uzima. Yesu ni, tuseme tu hata kwa mawazo yao, ni mtume, ni nabii. Huyu anayemwamini ni mtume na nabii, amesema atakayeniamini kama mwana wa Mungu yuna uzima wa milele. Wangapi wanamwamini Yesu kama mwana wa Mungu? Uzima wa milele ni wenu. Umeisha?